Safari ya mwanzo wa matumizi ya dawa mpaka ulipomaliza, una kitu gani cha kuniambia?
Kwanza nimebadilisha lifestyle yangu kwa maana unajua muda mwingi unakuwa unakaa idle vile, kwa sababu mimi maisha yangu tangu nimepoteza mtoto nilivyorudi kule Mtwara nilikuwa ni yule mtu ambaye labda nataka kupika, kufanyaje, ni mtu fulani ambaye niko kinyonge, umeona. Kwa sasa matumizi ya dawa ilibidi maisha yangu yabadilike totally, kwa sababu nikiamka vile subuhi kuswali sirudi kulala, nitaanza kuchemsha maji, nitakunywa, nitachemsha dawa, yani ile interval ya dawa nilikuta nakuwa active from saa 11 labda mpaka saa 3 saa 4, umeona. Baadaye tena saa 9 nitakuwa ninywe dawa. Kwa hiyo yani najikuta mtu ambaye yani sikai idle, najipa vitu vya kufanya, umeona. Ehe. Yani sijui, of course yani naweza nikasema nimekuwa na experience nzuri kipindi natumia dawa na hakuna changamoto yoyote ambayo nimekutana nayo, labda sijui kuugua, sijui nini, hapana. Ilikuwa tu kawaida, japokuwa mwanzo nilikuwa naona kama vile ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu, sitoweza nini hivyo, lakini alhamdulillah hapakuwa na changamoto yoyote ya.
Mwili wako ulikuwaje? Yaani nimeeleza mwili sasa umeusikiaje?
Mimi mwili wangu naona ni kawaida, kwa sababu mimi naweza nikasema nimewahi sijui kutumia dawa, kwa sababu mimi na mume wangu tangu tumeoana sasa tuna miaka 2, na kipindi tunaoana nilikuwa negative, alikuwa positive, umeona. Sasa hata kama kuacquire, nimekuja kuacquire nikiwa tayari katika ndoa, na nilikuwa nakumbuka ujauzito wangu una miezi 7, kwa sababu mimi check up nilikuwa ni mtu wa kufanya mara kwa mara. Siku nimeenda for check up nikaambiwa niko positive, umeona. Nilitake easy kwa sababu ni yule mtu ambaye tayari nilikuwa nishajua mwenzangu yuko hivi, na mume wangu ni mtu wa kusoma sana kuhusu hivi vitu, mpaka alivyoamua kuingia kwenye hizi dawa, yani hakuwa na doubt yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye anasoma, anajua tatizo linatibika hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nilivyoambiwa vile pale wapi, ilikuwa ni dispensary kule kule Mtwara, wakaniambia kwamba inabidi tukuanzishie dawa na nini na nini. Nikamwambia hapana, mimi nitakuja tena baada ya muda kufanya kipimo, kwa sababu niko ni mjamzito, probably inaweza ikawa hii hali ya ujauzito inafanya mimi nionekane niko positive. Ndio nilivyoambia. Kwa sababu gani niliwaambia vile? Ile bioline ilikuwa inaonyesha mistari miwili, lakini tukija kwenye Unigold ilikuwa kama ina ambiguity fulani hivi, yani positive so positive, yani haieleweki. Nikaambia hapana, mwezi mkanianzishia dawa hamjajiridhisha. Basi nikawa nimerudi nyumbani, maisha yakaendelea, nikaja nikajifungua, na nilikuwa na escape sana kupimwa pimwa, maana nilijifungulia Nyerumanda. Nimekuja Nyerumanda nilitaka tena kuanza kunipima, nikakataa, nikaambia hapana, sihitaji kipimo, nimeshafanya. Nikajifungua tu salama, na nilipojifungua mwanangu wakaja wakampima, nilimwambia mume wangu tufanye kipimo kwa mtoto, mtoto alikuwa yuko salama. Nikaendelea na maisha mpaka baadaye mtoto akaja kuugua kifua, tukaja mpaka Muhimbili, wakahisi kwamba mtoto naye labda anaweza kawa labda HIV positive, kwa sababu mtoto alikuwa ni kifua tu kinamsumbua, lakini hakuwa na maendeleo mazuri. Maisha yakaendelea mpaka pale ambapo tuliona mtoto wetu hali yake haikuwa nzuri sana. Nikamwambia Rama, twende kwa TR-MSIGWA. Kwa ananionyesha sana kuhusu PrEP zako. Ile siku nilimlazimisha, nikaambia sasa hivi ni jioni, lakini twende kwa TR-MSIGWA. Mimi nimeshajua status yangu, I have to start medication. Basi ndio ile siku tukawa tumekuja jioni, harakati za msiba zimepita na nini na nini, tulirudi nyumbani kwetu tukaanza kutumia dawa. Kwa hiyo mimi nadhani sio kwamba nilichelewa sana, hapana. Lakini yeye mume wangu alikuwa ukimwangalia unaweza kumuona ni mtu ambaye kama ana lose weight na nini. Lakini hata juzi kabla tujaja huko tulienda hospital, nikaambia pima uzito, nikaona like uzito wake anafanyaje, yani ana gain, umeona. Japokuwa kuna baadhi ya vitu nakuwa naviona kwake ni vya positive ambavyo unakuta yeye alikuwa na tatizo labda aking'atwa na mbu anajikuna sana, akijikuna anavimba, anatoka kama vidonda, lakini muda unavyozidi kwenda ile shida inaenda inapungua, na mpaka sasa hivi anaweza kang'atwa na mbu akajiwasha tu alafu yale madonda tena kurudi.
Inakuwa sio.
Hello. Na kazi kidogo mkononi, kama utanipa ongeza dakika 5 hivi.
Kwa hiyo nikawa naona kuna improvements fulani hivi ambazo zipo kwa mume wangu tofauti na mwanzo. Yeah.
Kwa hiyo mmekuja kuhamia huku Dar es Salaam au mmekuja mara moja mtarudi Mtwara?
Mume wangu sasa hivi ana changamoto fulani hivi, kuna baada ya msiba kutokea kuna hali zimempata, anakuwa kama vile ni mtu ambaye sometimes unconscious na nini. Kwa hiyo kuna clinic ana attend psychological pale Muhimbili, kwa hiyo amekuja kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo baada ya matibabu hayo nadhani.